Kwenye maisha siku zote mambo mengi huwa yanatokea, lakini wachache wenye uwezo na nguvu ya kustahimili huwa ndo wanaibuka washindi. Maisha hajawahi kunyoka hata siku moja. Yana changamoto nyingi, yana ups and downs za kutosha, lakini wale watu ambao huwa wanasimama na kustahimili changamoto hizo, mara nyingi hao ndio huibuka washindi. Moja kati ya kitu ambacho kimegusa hisia za watu wengi sana na kila mmoja amekuwa na maoni yake ni sakata la Ibraah pamoja na kaka yake Harmonize. Of course limekuwa ni kubwa sana sana sana, na watu wengi wameona mambo mengi ambayo yamejitokeza, mambo mengine ya aibu, lakini pia mengine mazito ambayo as brothers hayafai kutoleana. Sasa Hatua TV tulikuwa pembeni tukiobserve kinachoendelea na tumekaa kimya kwa sababu hatukutaka kumuumiza yeyote, na kwa sababu hawa wote ni wasanii wa Tanzania na tunatarajia makubwa kutoka kwao. Ibraah amekuwa ni kijana ambaye recently amekuwa akitazamwa na watu wengi sana. Bahati nzuri nilishazungumza mwanzo, Copy and Paste ilipotoka, nilisema ni ngoma moja kali sana ambayo inaonyesha dhahiri kabisa Ibraah ameamua kubadilika, tone ya tofauti, beat Gili ameua sana, na namna ambavyo nyimbo imekuwa composed, imekuwa vizuri, ujumbe na mambo kadha wa kadha. Lakini kuna namna ambavyo haikupewa ile heshima inayostahili tofauti na inavyopewa sasa. Sasa mambo mengi yameibuka Ibraah kuhusu kudaiwa bilioni 1, na wengi tulihisi ni drama tu, ameamua kutengeneza kiki, lakini mambo yamekuwa makubwa. Sasa hili ndilo kubwa ambalo wengi hatukulitarajia. Kupitia Insta story ya Harmonize hapo jana aliweka wazi kabisa kwamba yeye mwenyewe amechunguza sana kwamba Ibraah ana wivu kwa sababu ya kile ambacho kilifanyika kwa Marioo. Aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba nimechunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya, kama sio ibilisi amempanda kichwani, hata sijui maana. Birthday ya mjukuu wangu Amara, yani mimi anasema maana hata siku ambayo ameposti kwamba namdai bilioni 1 ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amara, yani mimi na kipenzi changu tuna trend. Kifupi alishasikia wivu guys, sijamuomba Chinga bilioni 1, ila mkataba aliyousaini na lebo unasema ikitokea mtu anataka yeyote kumnunua kwenye mwenye malengo makubwa zaidi na zaidi ya Konde Gang, pengine wanaweza kutofautiana kipato, ambayo kweli of course inatokea hiyo kwenye maisha. Anasema mtu huyo akijitokeza inatakiwa ailipe lebo ya Konde Gang bilioni 1 ili wawasaidie vijana wengine, na nilimwambia nitabaki kuwa kaka yako na Konde Gang chama lako. This guy have to pay. Nililipa na kukopa, mchangieni wa Tanzania. Hii ikaja kuwaamsha watu na kuonyesha kwamba kumbe hili jambo liko very serious, hakuna utani tena hapa. Lakini baadaye Harmonize alitoa shilingi 100,000 na akamtumia Ibraah kwamba huo ni mchango wangu, inabidi ulipe ili uweze kutoka kiusalama Konde Gang. Hapa kama kuna watu wanaelewa vizuri ni kwamba hii pesa si Harmonize anayemdai Ibraah, isipokuwa Ibraah kama kuna mtu ambaye anataka kumsaidia, yani kuna kampuni nyingine inataka kufanya naye kazi, inatakiwa kumnunua kutoka Konde Gang, kama ambavyo wachezaji wanauzwa na mambo mengine yanavyofanyika kama hivyo. Sasa yeye kama kuna kampuni ama mtu ambaye ana uwezo zaidi ya Konde Gang na ana plani kumsaidia zaidi Ibraah, anatakiwa kuilipa Konde Gang, sio Harmonize, hiyo bilioni 1. Baadaye Ibraah kaja kujibu kwamba sitokusifu roho mbaya na wala sitokutangazia mabaya. Na ndiyo maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo ila chenye ukungu. Dongo la kwanza hapa Ibraah nalituma kwa Harmonize kwamba kaka yake ni kioo ila chenye ukungu. Lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa, umenisaidia sana kaka Konde. Pia nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mamangu aliyenizaa unataka nimuue kikatili, wakati nguvu za kumpambania ninazo kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema nini kakangu? Asante sana, maana hata nikiongea mimi masikini kauli yangu haifanani na ya kwako tajiri. Najua lengo lako nikose kabisa msaada ili nije kwako kukuomba pango, uniite chumbani kwako kama ulivyokuwa ukiniita, ulivyotaka kuniita.
Mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela, naendelea kukutunzia mahovu yako mengine kwa sababu naamini utabaki kuwa kaka. Huu ni ujumbe ambao ulichukua sura mpya kabisa katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania. Ni majibizano ambayo kiukweli hayakuwa rafiki hata kidogo. Sasa kwenye comment Harmonize kutaka kukaa kizembe, akaja kumjibu akasema, ukaona ujitangazie ushoga, you have to see doctor, mdogo wangu, I'm so sorry. Ibraah akaja kumjibu akasema, acha unafiki kakangu, wewe mzee Konde umenifukuza mwenyewe, leo unanitangazia mimi ubaya. Wakawa wanajibizana kwenye comments, jambo ambalo kiukweli halikuwa jema hata kidogo. Na mbaya zaidi sasa kwenye hizi jumbe ambazo waliziweka watu kibao wakawa na comment pale chini kwa Ibraah. Kwa mfano DJ Ali B yeye alisema, ehe, uliitwa chumbani upimwe oil, uzulie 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 musisi. Ibraah akajibu akasema, bro ni mengi, ila sasa kiumbe chenyewe hakitaki kuonewa huruma, nimenyamaza bado ananiongelea vibaya, inaumiza sana. So hapa anakuja kututhibitishia Ibraah kwamba ni mengi ambayo yalikuwa yakiendelea. Hii sio concern yangu sana leo. Concern yangu kubwa ni kuangalia kama vijana wa Kitanzania, kama maisha yanafikia hatua yanakuwa hivi, tunakuelekea ni wapi? Wasanii ambao tunawatazama kama kioo cha jamii, Harmonize ameshakuwa mkubwa sana, Ibraah ameshakuwa mkubwa tayari na anazidi kukua kwa sasa. Kama wanatoleana maneno kama haya, wanawaambia nini wale wanaowatazama na kuwashabikia? Lakini kuna watu ambao ni kama wasanii pia wanawatazama, wanaangalia nyayo zao, wanaangalia hatua zao. Wao wanawaambia nini kutokana na hiki kinachoendelea? Kuna baadhi ya mambo ambayo wakati mwingine unaweza tukayaweka hadharani, lakini mengine tukaamua tu yabaki kama yalivyo, ili mradi kutunza heshima zetu. Hiki ambacho kinafanyika kwa Ibraah, hiki ambacho anakifanya Harmonize, sidhani kama kina afya kubwa sana kwenye tasnia yetu ya muziki. Lakini vipi wale ambao wana ndoto ya kuwa msanii kama Ibraah, wana ndoto ya kuwa msanii kama Harmonize? Ina maana wanakuja kuwaogopesha kwamba kwenye sanaa ili uweze kuwa maarufu na kuwa tajiri, basi inatakiwa ufanye mambo ya kishenzi kama haya ambayo yanasemwa. Lakini hapa pia kuna mambo mengi ya kuyaangazia. Ibraah anaweza kawa amezungumza akiwa na hasira, vile vile kwa Harmonize. Yawezekana kuna ukweli zaidi ambao umefichwa, sisi bado hatuufahamu. Mtu pekee ama watu pekee ambao wana uwezo wa kutuweka wazi juu ya haya yote ni wao, lakini pia hatutakiwi kuyafahamu haya ambayo yanaendelea kwa sababu ni aibu, na hata kama si kweli, tayari wameshatengeneza picha mbaya sana kwenye jamii. Watu wengi wamekuwa wakirusha video za Harmonize za muda mrefu ambazo alionekana akilia airport akizungumza namna ambavyo milioni 500 imekuwa ni changamoto kubwa kwake kwa kipindi hicho kuilipa kwa Harmonize, kwa Diamond Platnumz kipindi anaondoka. Na yawezekana yale yale yaliyokuwa kwenye mikataba ya Diamond Platnumz ndiyo ambayo yaliyokuwepo kwenye mikataba pia ya Konde Music Worldwide. Lakini Harmonize ameenda mbali zaidi, amechapisha ujumbe mwingine leo ambao unaonyesha kwamba bado anampenda Ibraah na anamthamini kama kaka yake. Ameandika kwa ukubwa sana kwamba unaweza kuona sijawekeza chochote, ila tambua nilishawekeza kila nililo ndani ya uwezo wangu. Utu na thamani yangu, kwa kuwa leo mdogo wangu unaiambia dunia kwamba mimi sina utu katika watu, mimi ni kafiri kiasi hiki, licha ya kwamba nilikudekeza sana na kukuona kama mdogo wangu. Kama malipo ndiyo haya, mbwai we mbwai. Lazima ulipe deni kaka. You don't need you anymore. Pay the label na kutrendisha ili watu wajue na waone ukweli, ila kulipa utalipa kama nilivyolipa Superstar. Hongera kwa kujitangazia uchoko pia, ila binafsi na kujua huna hata dalili hizo. Aliyekudanganya, I feel sorry for you, kwa sababu haipo kwenye mkataba kwamba tulisaini choko au mtu makini. Sasa hapa kuna jambo zito lingine ambalo tunatakiwa kuliangalia kwenye huu ujumbe wa Harmonize. Anasema yeye anajua kabisa kwamba Ibraah hana dalili zozote za ushoga, ila aliyemdanganya kwamba Inafikia hatua atumie njia hiyo kama njia mojawapo ya yeye kusamehewa kiasi anachotakiwa kukilipa, basi amekosea, kwa sababu kwenye mkataba haionyeshi kwamba walisaini mtu wa namna gani, kama je ni mtu ambaye ana ujinga wa namna hiyo au la. Kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Leo tumechagua kukuwekea sambamba moja baada ya lingine. Ikumbuke wameitwa BASATA kwa ajili ya kulizungumza hili, pia tutakupa updates na kuletea video ya awamu ya pili ikionyesha namna swala hili lilivyokuwa kubwa na kugusa sekta tofauti tofauti nchini Tanzania, na sasa ndilo linalozungumziwa peke yake na si mambo mengine. Ungana nami sambamba kwenye video zinazofuata. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Hatua TV, with you everywhere.